Giza totoro, kama nipo kuzimuni, waniue kwa kihoro, wanitupe mauti, mtu siye na kasoro. Simama mwenyewe Yesu, Bwana unihurumie. Nimewekwa mapinguni, nina hofu na mashaka, nimetupwa kifungoni kwa maongo mashitaka, wasema ni mafunzoni, wanifanyia dhihaka. Simama mwenyewe Yesu, Bwana unihurumie.
Unajua shauri hili ni shauri la wazi ambalo kila mwananchi anaruhusiwa kuingia kusikiliza, lakini kulingana na mazingira kwamba lilikuwa linaahirishwa, waliingia wachache, wengi hawakuingia. Mahakama imeeleza kwamba bado hukumu ndio iko inakamilishwa na wametoa ahirisho fupi mpaka kesho kutwa saa 5 asubuhi ndipo hukumu ya ndugu yetu itakapo au rufaa, uamuzi wa rufaa ya ndugu yetu Mbarikiwa Mwakipesile itakapotolewa. Kwa hiyo mimi ningeomba tu watulivu. Kazi ya kitaaluma tumeshaifanya na mahakama ifanye kazi yake ya kutafsiri sheria na hoja zilizoko mbele yake, alafu baadaye tutaona maamuzi ni yapi. Tuko pamoja ndugu zangu. Kwa hiyo niwashukuru sana na niwashukuru kwa upendo wenu kuja kumuona ndugu yetu. Mmefanya jambo jema. Huyu ni mchungaji, sio mhalifu, hajaua, hajaiba, hajadhulumu, hajatapeli, hajabaka, amehubiri. Sawa jamani? Na yeye sio wa kwanza kuwekwa ndani, hata Petro alikaa ndani. Kwa hiyo ni kanuni tu. Paulo alikaa ndani, ni kanuni tu. Kwa hiyo njia tunapita zile zile, adhabu ni zile zile, kwa sababu Mungu ni yule yule, hajawahi kushindwa. Kwa hiyo tunamwamini Mungu, tuendelee kumwamini Mungu na tuendelee kusubiri hukumu na maamuzi kwa amani. Kwa hiyo nilikuwa naomba tuwe katika namna ya kuiacha mahakama ifanye kazi yake kama sisi tulivyofanya kazi yetu, ili mwisho wa siku haki iweze kutendeka. Tuko pamoja? Tuondoe shaka, Mungu ni mwema. Amen.
Tunashukuru.
Namshukuru Mungu sana kwa ajili ya kesi ya leo ambayo imeendelea, imeahirishwa mpaka tarehe 14 mwezi wa pili, saa 5. Mimi namshukuru Mungu sana sana kwa sababu tu ya kunifanya hivi nilivyo. Kila siku naongea kwamba hali si nzuri. Ukiangalia ya mzee leo, hali yake si nzuri. Huyu mtu ana haki, anatakiwa atibiwe na atibiwe kokote anakotaka. Mazingira yake ni hafifu, hawezi kupata njia. Na mzee hana hatia. Biblia imemwagiza kwa agizo kuu. Imemwambia kwamba jifunzeni, Isaya 1:17, jifunzeni kutenda mema, takeni hukumu na haki. Sasa tutake hukumu na haki wapi? Makonda aliongea lini akiwa Njombe, akasema msiogope kutafuta haki.
Lakini ukitafuta haki inaumiza sana. Kuna mambo mengi hapo. Mimi leo hii siwezi kurudishiwa mtoto, nimepata hasara kubwa. Siwezi kurudishiwa mtoto. Mzee ndo hivyo kaumizwa, sijajua kama ule ugonjwa unapona. Mimi kabisa ugonjwa wangu ndo shida kabisa. Lakini tunamwamini Mungu ambaye katusimamisha mpaka leo hii, tuko hai, tunaendelea kuzungumza. Mimi nikusii mwanadamu wa aina yeyote ile, jifunze kutaka hukumu na haki, jifunze kutenda mema. Kwenye ubaya hakuna manufaa yoyote, kwenye ubaya hakuna haki yoyote, kwenye ubaya, mwisho wa ubaya, hata ukiwa na pesa ni mbaya, jina lako halitakumbukwa milele. Hata uwe na pesa, jina lako litakuwa kama mavumbi tu. Lakini ukiwa ni mtu mwenye kutenda mema, hata usipokuwepo leo hii, leo tunawataja kina Paulo, tunawataja kina Sila, tunawataja kina Stefano, tunawataja kina nani, kwa sababu ya ule uzito wa kutembea na Mungu katika jambo jema. Kwa hiyo ukitembea na Mungu katika jambo jema siku zote tu, Mungu atafurahishwa na wewe na wanadamu pia watafurahishwa na wewe. Mwenye haki atawalapo watu hufurahi, lakini mwovu atawalapo watu huugua. Ni wewe kujipambanua, uko kwenye uovu kwa ajili ya kuwafurahisha watu gani, au uko kwenye haki kwa ajili ya kuwafurahisha watu gani? Lakini mtu wa haki anatakaga afurahishe, amnufaishe mtu kwenye mazingira ambayo yatakuwa ni ya mema tu. Mtu huyu ambaye hakuwa na hatia, kajaribu kafaiti huku na kule, hana hatia, kasaidia vibaka, watu walianza kulala airport, lakini ni mtu ambaye anaonekana ni mbaya kupita maelezo. Tuko duniani tunapita, hakuna atakayeishi milele. Jifunze kutenda wema ili akiba yako iwe ya milele. Unayoyatenda ndio utangulizi wako. Utakapokufa tu, muda ule unaokufa, yanayokutangulia ni matendo yako, wala sio ya mwingine. Kwa hiyo hata usipoamini kiama, ujue kiama kipo. Asanteni.